Viongozi wa vyama vya siasa, tumieni majukwaa yenu pamoja na masuala mengine ya kisiasa, lakini pia mkemee biashara hii ya dawa za kulevya, mkemee matumizi ya dawa za kulevya, mkemee biashara ya madawa za kulevya, mkemee pia uzalishaji wa dawa za kulevya. Tumieni vikao vyenu vya ngazi mbalimbali vya ndani na nje, pamoja na mikutano mnayoendesha kuunga mkono serikali katika mapambano ya dawa za kulevya. Nataka tuwaombe sana viongozi wa dini na mlioko hapa kwa uwakilishi, nyie mnalo jukumu kubwa sana sana kwa jamii yetu ambalo Mwenyezi Mungu amewapa la kutoa mafundisho ya kiroho. Wakati mkitekeleza jukumu hilo la kukemea dhambi na uovu, wekeni pia msisitizo wa kukemea matumizi haramu ya dawa za kulevya, kwa sababu dawa za kulevya ni uhalifu kama uhalifu wa aina nyingine. Tunawategemea sana viongozi wa dini, na mmefanya kazi kubwa sana na serikali hii katika kuisaidia kufikisha ujumbe kwa jamii. Tuna matumaini pia hili litakuwa ni ajenda ya kila muda wa sala, na pale kiongozi wa kidini anapotoa mawaidha, hii iwe ni ajenda. Wanahabari, endeleeni kutumia vyombo vyenu na kalamu yenu kukemea kwa nguvu zote matumizi ya biashara za kulevya. Na kwa upande mwingine, toeni habari kwa umma kuhusu huduma zinazotolewa kwa waathirika wa dawa za kulevya, ili washawishike wale wanaotumia dawa za kulevya waende kwenye maeneo ya huduma wapate huduma. Serikali yetu inafanya mambo makubwa sana. Tangazeni hayo mambo makubwa ili wananchi wote waweze kufahamu, na kwa wale walioathirika waweze kutumia huduma muhimu zinazotolewa kwenye maeneo haya. Hapa lengo letu ni kuhakikisha kwamba nguvu kazi ya taifa letu inalindwa na inaendelezwa. Wasanii, tunajua wasanii mko wengi, wafanya mziki, uigizaji, uchoraji, uchongaji na aina nyingine ya usanii. Endeleeni kutumia sanaa kukemea na kuelimisha na kuongoza jamii kwenye mapambano dhidi ya dawa za kulevya. Lakini pia ni waase wazazi na walezi wa jamii yetu kuendelea kuwalea watoto wetu kwa msingi wa maadili ili kuwaepusha na vitendo viovu ikiwemo matumizi ya biashara haramu ya dawa za kulevya. Turejee kwenye asili yetu ambapo jamii nzima ilihusika katika malezi ya watoto ikishirikiana kukemea maovu. Hivyo basi, kila mmoja kwa nafasi yake, kila mmoja kwa nafasi yake ajione kuwa ni mzazi na anawajibika kumlea mtoto yeyote wa Tanzania bila kujali kama mtoto huyo ni wako wewe mwenyewe.